Oswald kutokea Nyavuni TV. Leo nimeenda maeneo fulani, lengo tu ni kuzungumza na ndugu yangu huyu ambaye alipitia changamoto ambayo leo nimeona ni vyema nije nizungumze naye. Habari yako?
Salama salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Mimi ningependa ujitambulishe kwa majina yako ili ndugu yangu au mtazamaji anayekutazama kupitia Nyavuni TV apate kukufahamu.
Ninaitwa Kaimu Bakari Saidi maarufu Kaimu Standard.
Kaimu Standard. Kaimu Standard, tumekuja leo kwako, tunataka kuzungumza kuhusiana na lile au changamoto ambao ulikutana nayo kwenye ndoa yako ili watu wapate kuishi kwenye ndoa. Hii hali iliyokutokea, unawaambiaje wanaokutazama kupitia Nyavuni TV?
Mimi changamoto katika ndoa iliyonipitia ambayo kwangu mimi ilikuwa ni changamoto mzito, nilipigwa na stuli. Nilipigwa na stuli na mke wangu.
Nini ilikuwa chanzo cha kupigwa na stuli?
Changamoto iliyonipelekea kupigwa na stuli ni vile ambavyo yule mwanamke ambavyo alivyochukua hisia yake katika maisha yake, ndo akachukua stuli akanipiga, kwa sababu mimi natoka kazini na akanihoji, unatoka kazini usiku saa hizi saa 4, mbona umerudi usiku saa 4? Nikamweleza saa hizi usiku mimi shughuli zangu za kujikimu, kwa hiyo muda wote naweza nikarudi. Sasa yeye akaona lile jambo kwake si rafiki, akachukua stuli akanitupia usoni.
Baada ya kupigwa na stuli, kwanza hapo ulivyopigwa na stuli kilitokea kitu gani?
Kabla ya kunipiga stuli yalitokea maneno. Maneno yenyewe, mbona umechelewa kurudi nyumbani? Na mimi shughuli zangu ni za kujikimu. Wakati mwingine nachukua mtaro, nasafisha mtaro, wakati mwingine tusaidia fundi, wakati mwingine nabeba mizigo. Kwa hiyo ndo maisha yangu ambayo naendesha katika familia yangu.
Na umekuwa na muda gani kwenye ndoa yako?
Kwenye ndoa yangu wakati napigwa na stuli niliishi kwa muda kama miaka 10.
Ukiwa na watoto wangapi?
Tulikuwa tuna mtoto mmoja.
Okay, mlikuwa na mtoto mmoja, lakini kwamba ulipigwa na stuli na ulikuwa na mke wako ndani ya miaka 10 kwenye ndoa, lakini muda wote amekuvumilia, lakini kwa nini amekuja kubadilika kipindi hichi?
Kubadilika, hata mimi mwenyewe nilishangaa kwa nini amebadilika. Lakini naweza kusema kwamba mwanadamu namna alivyo au ndoa ilivyo, kadiri siku zinavyokwenda na maisha yanabadilika mle ndani ya ndoa. Kwa hiyo kuna vitu mtu ananoti kila anavoishi katika ile ndoa. Kwa hiyo mwingine ndio inampelekea sasa kufanya maamuzi. Na ndio maana sisi tunasema wakati mwingine hizi ndoa, yani ndoa iko kama mashua ya Tanga, mashua ya upepo ile. Inaenda ikiona upepo huku hakuna, inasinyaa. Inaenda mashua upepo, ikiona sasa upepo unakwenda huku na yeye inakwenda huko huko. Basi na ndoa ndio hivyo. Kwa hiyo hakuna elimu ya ndoa, yani ya kuishi vizuri, yani maisha ya ndoa yanakwenda vile ambavyo unavyoenda. Na ndio maana kuna kuachana, kuna kuwepo katika ndoa.
Kuna vijana wengi wanatamani kuingia kwenye ndoa, unawashauri nini?
Cha kuwashauri kwanza waje, kwa sababu ndoa ndio sehemu ya maisha yetu sisi wanadamu, kwa sababu hatuwezi kuijaza dunia kama vitabu vilivyosema bila ya kuoana. Lakini ndoa changamoto zipo, lakini ukioa tutakushauri.
Baada ya kupigwa na stuli, hatua gani ilifata?
Mimi kwanza baada ya kupigwa na stuli nilizimia. Nilizimia, asante, nikapelekwa hospitali, nikazinduka. Nilivyozinduka baada ya kupata matibabu, nikarudishwa nyumbani. Kurudishwa nyumbani nimekuta asubuhi kama saa 5 hivi watu wengi. Sasa wale wengi lakini si, yani kuna jirani na kuna wale ndugu wa mwanamke na ndugu zangu vile vile. Sasa na pia vile vile nikaona kama na wao wanagombana. Sasa mimi nikauliza mnachogombana kitu gani? Ah bwana, hapa ndoa hakuna, wewe ni umpe talaka tu, itakuwaje kupiga na stuli? Mimi nikaambia swala la kuachana kwanza alipo, kwanza nataka ili swala ni kwanza limeshanifika, Hii masuala ya kuachana kwanza ni yakae pembeni. Lakini baada ya hapo walinisikiliza, mke wangu akaniomba radhi sana, bwana, mimi mume wangu nakuomba radhi sana kwa hili tukio ambalo nilokufanyia. Nikamwambia kwanza nataka ujue kwamba ulichokifanya sio sawa, kwa sababu huu ni ukatili wa kijinsia. Stuli hii kama ningekupiga mimi, ina maana hata ndugu zako wasingekubali wewe ukae hapa. Sasa na mimi nikaangalia kwamba huyu kashaniomba radhi, alafu jambo la pili na mtoto naye, mtoto wangu bado mdogo, nikamsamehe, maisha yakawa yanaendelea mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi uko naye?
Mpaka sasa hivi niko naye.
Ndio. Na kuna wanaume wengi wanapitia katika changamoto nyingi na hawataki kuzizungumza. Wewe unawaambiaje?
Mimi kama ni katibu wa shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa, shirika hili linaitwa Shiwachando. Wanaume wanapokutana na changamoto kama zile, lazima kwanza warudi katika hali ambayo waliotoka nayo, kwa sababu maisha baada ya leo kesho yapo. Waachane na ukatili wa kijinsia, yani kuchukua maamuzi ya haraka haraka ikiwemo kupiga. Unaona, hili halileti taswira katika jamii. Leo mke unavompiga, anaona mtoto anaona anapigwa na mama yake, au baba anaona anapigwa na mkewe, watoto unawafundisha nini? Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, mimi nasema kwamba wanaume wanatakiwa wawe na subira.
Umesema kwamba wewe ni moja kati ni katibu wa shirika la Shiwachando ambalo limesimamia hasa masuala ya kijinsia. Ni kwamba je, kwa upande tumezoea kwamba masuala ya ukatili yameelekea sana, hata serikali yetu imeweka sana nguvu sana katika upande wa wanawake, lakini sio katika upande wa wanaume. Hili hapa bona linakuwa kama lina utofauti kwako. Je, unaweza kalizungumziaje hapa?
Katika kuzungumzia shirika la wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa ambao ni Shiwachando, wanawake mara nyingi waliripoti katika vyombo mbalimbali kwamba wanafanyiwa ukatili majumbani, ikiwemo wanapigwa, wanafukuzwa. Kwa wamesikilizwa sana, lakini mwanaume bado hajazungumza yeye matatizo ambayo anayoyapitia katika majumbani mwao. Kwa hiyo inapelekea kwamba wao sasa baada ya kwenda kuzungumza, wao hawataki kuzungumza, wanatumia sheria mkononi. Sasa sisi kama shirika tunasema swala la kutumia sheria mkononi lisiwepo. Linachotakiwa ni kufanya mazungumzo au kuzungumza wewe yale ambayo unaokutana nayo kwenye ndoa ili wafahamu. Sasa leo tunaambiwa wanaume, tunasema wanaume hatusikilizwi, hatusikilizwi. Hujasema, ukisema utasikilizwa. Wenzetu walisema wakasikilizwa, na ndio maana sasa hivi baadhi ya sheria zinatubana sisi wanaume. Leo mwanamke anaweza akakusonya ukawa unamwangalia tu hivi, kwa sababu unahisi nikimchapa kibao ataondoka, ataenda polisi au ataenda dawati, utafunguliwa kesi. Lakini tamaduni hizo sisi hatukuwepo nazo huko tulikotoka. Tulitoka na tamaduni kwamba mwanamke kama anakuwa anaenda tofauti, unaweza ukamrudi kichapa kibao, akalia, baadaye akafuta machozi, maisha akaendelea. Walizoea wazee wetu tangia zamani. Lakini sasa hivi daktari, sasa hivi mtoto ambaye unaozeshwa unahusiwa kabisa ukumbini kwamba huyu hana kovu, hana jipata kama alianguka kwenye mlango. Lakini kile kitendo cha kwamba wewe umemuoa, unaambiwa kwamba huyu hana kovu wala nini, usimtoe kovu wala nini. Kwa hiyo unapewa mtu kama alivyo na umrudishe kama alivyo.
Na unaambiwa kabisa kwetu kwa hawajaua.
Kwao hajaua. Sasa hiyo ndio ujue kwamba ndoa inakwenda katika staili hiyo. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, kwamba ndoa sasa hivi zipo katika design kama hiyo.
Bane, leo nilikuwa na katibu wa shirika la Shiwachando la wanaume la kuzungumzia maswala na changamoto la wanaume. Mimi naitwa Oswald, tukutane hapa Nyavuni TV kwa vipindi mbalimbali. Usisahau kusubscribe pia kucomment kwenye YouTube channel yako kwa vipindi vinavyokujia kila mara. Asante sana.